Hapa ni kwa Lupaso Estadio de Benjamin Mkapa, na kikubwa zaidi mechi ya robo finali mkondo wa kwanza kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Orlando Pirates kutokea nchini Afrika Kusini. Nasi tumefika hapa kuweza kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa ndani ya dimba la Mkapa, mechi ambayo inakwenda kupigwa majira ya saa 1 za jioni, na tunaona mashabiki wengi sana ambao wamejitokeza kuja kushuhudia mechi hii, mechi ya kihistoria kweli kweli, mechi ambayo inaandika rekodi yake, mechi ambayo inakwenda kutumika video assistance referee kwa maana ya VAR kuhakikisha kwamba inafanya maamuzi masaidizi kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo unaona wana Simba wengi wamejitokeza, amsha amsha ipo ya kutosha, na wameruhusiwa mashabiki 60,000. Kwa hiyo ni wao tu wewe wenyewe kujimwaya mwaya, na uwanja Benjamin Mkapa unabeba mashabiki 60,000 na wao wameruhusiwa mashabiki idadi ya 60,000, kwa maana uwanja wote tunategemea uweze kujaa leo kutokana na mechi ya Simba. Tupo hapa na tutakwenda kufanya mazungumzo na watu mbalimbali, wadau mbalimbali, wanasoka mbalimbali na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye mechi ya leo. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Charles, sambamba na Joven Van Jove ambaye amesimama nyuma ya kamera, na hii ni Uhondo TV, ripoti zote kutokea ndani ya jiji la Dar es Salaam, na hapa ni kwa Mkapa, Simba dhidi ya Orlando Pirates. Yes, ndivyo hali ilivyo katika dimba la Benjamin Mkapa, na hili ni geti namba D ambalo mashabiki wengi wanatumia kuweza kuingia katika geti hili ambalo mashabiki wa Simba wamejitokeza kwelikweli hapa katika dimba la Mkapa, na ndo ambacho nakishuhudia wanakwenda kuingia sasa ndani ya uwanja huu, na wanachosubiri hapo ni mageti kufunguliwa na hatimaye waweze kuingia. Na kama ambavyo unaona idadi ya mashabiki ambao wamejitokeza ni kubwa sana, kuhakikisha kwamba wanakwenda kuisupport timu yao dhidi ya Orlando Pirates, robo finali ya kwanza ambayo inakwenda kupigwa hapa kwa Lupaso ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa siku ya leo. Kwa hiyo moja kati ya michezo ambayo Watanzania wengi wangependa kuishuhudia hususani wana Simba, kwa sababu kwanza imeandika historia na rekodi ya kwenda kutumika VAR, Video Assistance Referee, kwenye mechi hii. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ni mechi muhimu sana hii, mechi ya kihistoria ambayo wana Simba wanakwenda kuishuhudia siku ya leo. Kwa hiyo kila mmoja, kila mwana Simba atapenda kuweza kuishuhudia mechi ya leo, na sisi tupo hapa kujuza kila kitu na kupa ripoti zote na update zote ambazo zinajiri kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ndivyo ambavyo hali ilivyo na ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa. Pembezoni huko nako mashabiki wengi pia wamejitokeza, biashara mbali nazo zikiendelea kufanyika hapa. Umesema?
Hey, sisi mundo hiyo. Unaona nini?
Nitaka ulipige kwanza nani?
Ah, chat.
Yaani